Dakika 93 za nyongeza zimemalizika katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambapo pia kulikuwa na mchezo kati ya kikosi cha wananchi Da Young Africans pamoja na Vital'O FC ya kule nchini Burundi. Na kwa awamu nyingine tena Vital'O FC imekubali kichapo cha mabao 6-0 dhidi ya hawa wanajangwani. Umeona tangu kipindi cha kwanza tumeshuhudia dakika za mwanzo mwanzo kabisa, hata robo saa haijakamilika, yani dakika 14 Pacome Zouzoua akawa amepachika goli la kwanza na kuiandikia klabu ya Yanga kwa bao la kwanza kwa siku ya leo. Lakini pia kwenye aggregate ikawa zinasoma bao 5 tayari, kwa sababu kwa raundi iliyopita pia tayari walikuwa Vital'O FC walikuwa wameshapigwa bao 4-0 dhidi ya hawa wananchi. Umeona tayari wananchi wametinga raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kufuatia ushindi wa jumla ya mabao 10-0 dhidi ya Vital'O FC katika mchezo wa hatua ya awali kabisa. Pacome dakika 14 alipachika goli, lakini pia mpaka wanaenda mapumziko ilikuwa ni bao moja, na baada ya kurudi kwa dakika 45 za kipindi cha pili Mzize akaweza kuongeza bao la pili dakika 49, na dakika ya 51 Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C akawa ameweka bao lingine tena la tatu, na Prince Dube Dube au Prince Mpumelelo Dube dakika ya 72 tu ametoka benchi akawa ameweza kupachika bao la 4, na Aziz Ki mwenyewe master dakika ya 78 akawa ameongeza bao lingine. Basi mabao yote yakawa yameweza kukamilika. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo tayari Yanga tumeshafahamu itaenda kuchuana na CBE ya huko Ethiopia kwenye raundi ya kwanza kutafuta tiketi ya hatua ya makundi ya CAF Champions League 2024 2025. Kwa hiyo tayari mchezo umemalizika, ambao pia tunafahamu kwa raundi ya kwanza Yanga walishinda mabao 4 na Dube alianza kufunga bao la kwanza dakika ya 5 kabisa, lakini pia Chama dakika ya 68 aliweza kupachika bao la pili, na Mzize dakika ya 74 alipachika goli, na Aziz Ki katika dakika ya 90 ilikuwa ni penalty pale akawa ameongezea Yanga, na Yanga ikaandika mabao 4 kwa raundi ya kwanza. Na hii raundi ya pili tumeweza kuishuhudia mabao 6-0 na aggregate inasoma pale ni mabao 10-0. Kama kawaida kikosi kilichoanza kwa siku ya leo ilikuwa ni Diarra golini, Azizi Andambwile, Mwamnyeto alikuwa ni captain, Jobu Mkude, Abuya Msonda, Kibabage, Mzize pia alikuwa ndani, Clatous Chota Chama alikuwepo ndani, na Pacome Zouzoua alikuwepo ndani, na wengine waliosalia wote walibaki kama substitution, kina Mshery, kina Kibwana, Nkane, kina Aucho, Shua Boy, Mudathiri, Maxi, Aziz Ki na Dube. Lakini Mudathiri aliingia naye akapata nafasi ya kupachika bao la 6 kabisa la mwisho. Maxi pia ameingia kutoka benchi, Aziz Ki aliingia kutoka benchi, Dube pia the same aliingia kutoka benchi. Kwa upande wa ndugu zetu Azam FC bwana, mimi naweza nikasema ni kama ulivyosikia, kwa sababu tayari wao kule wameaga mashindano ya ligi ya mabingwa 2024 2025, na hii ni baada ya kukubali kichapo cha jumla ya mabao 2-1 dhidi ya timu ya APR. Umeona tayari imeshaisha huko, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga, congratulations to you. Mmeendelea kufanya vizuri na mambo kama hayo. Sasa hizi ni taarifa za kimichezo kutoka dawati la habari za kimichezo hapa Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa zingine ambazo zinaendelea za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.